Karibu kwenye darasa na Maalim Shafii The Don, na kusihi anza kwa kusubscribe katika chaneli hii ili uwe wa kwanza kupata taarifa na maarifa. Na kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga simu namba 0692007575. Na kukumbusha tu, Maalim hatumii TikTok wala Facebook, ila anapatikana katika akaunti yake ya Instagram yenye blue tick na anatumia Don_Shafineyz. Na leo Maalim Shafii The Don anatueleza kuhusu mkataba wa talasimu za majini. Na mkataba wa talasimu za majini ni makubaliano ya kichawi yanayofanywa kati ya mtu binafsi na kiumbe kisicho cha kawaida. Ukienda katika tamaduni tofauti za watu utakutana na kila aina ya viumbe, lakini wengi wao huwa ni majini. Mkataba huu unahusisha uandaaji au utumiaji wa hirizi. Hirizi ni kitu kinachoundwa kwa ustadi maalum au kitu kilichoandikwa alama za kichawi, mihuri na kujazwa nguvu za kijini, pamoja na talasimu iliyoandikwa kwa ajili ya kufunga mapatano. Mchakato wa kutengeneza mapatano ya majini unahusisha mambo kadhaa wa kadha. Jambo la kwanza ni nia na kusudi. Maalim Shafii The Don anasema mtu anayetaka mapatano ni lazima awe na nia na madhumuni ya wazi ya kujihusisha na majini, na hii inaweza kuanzia kutafuta ulinzi na mwongozo hadi kupata ujuzi, mali, upendo na nuru ya kiroho. Pia huhusisha maombi na ibada. Mchakato huo hufanywa ili kuvutia uwepo na usikivu wa jini au kiumbe anayeitwa. Hii inahusisha kuimba dua maalum za Kiarabu, kufanya vitendo vya sherehe, kutoa amri maalum kwa jini na kufuata taratibu za kichawi zilizopitishwa kutoka kwa mila za uchawi zilizojaribiwa kwa muda mrefu na wazee wa zamani. Wakati wa mchakato wa kuunda sadaka ya mapatano, matoleo kama vile uvumba, mimea maalum, mafuta na vitu vya thamani hutolewa kama ishara ya heshima na shukrani kwa majini. Mawasiliano hufuata masharti yaliyokubaliwa na ni muhimu ili kudumisha uhusiano mzuri. Maalim Shafii The Don anasema mara nyingi hirizi, pete, kito maalum au jiwe la kuchongwa hutayarishwa kwa kuwekwa wakfu na kujazwa nguvu za jini au malaika, na hii hutegemea kama mtu anaita viumbe vya daraja la dunia au la mbinguni. Talasimu hutumika kama kitovu cha uhusiano kati ya mtu binafsi na jini, na huwa imepambwa kwa alama takatifu, majina ya jini au mihuri maalum ambayo huongeza nguvu za kichawi hutumika. Mkataba wa majini una muundo wa maandishi yanayoonyesha makubaliano ya jini, na mkataba huo unakuwa na majina ya jini na mihuri ambayo imeandikwa kwa wino wa kichawi katika ngozi ya mnyama. Mtu mwenye kufanya mapatano na kiumbe ana jukumu la kuhifadhi mkataba kwa umakini, kwa sababu ukipotea au kuharibiwa, basi mapatano hayo yatakatizwa na nguvu ya kiumbe itasitisha kufanya kazi, na kila alichotakiwa kukipata mwenye agano kitapotea, lakini yule atakayekuwa makini na mwenye kuzingatia ataishi kama mfalme. Maalim Shafii The Don siku ya leo ameona ni vyema akupe zawadi ya kipekee, na hii ni zawadi ya mkataba wa malaika wenye nguvu kuliko mafikirio ya kawaida. Maalim ameamua kuyaweka hadharani maarifa haya ya kipekee kwa mara ya kwanza. Leo Maalim Shafii The Don anakuangazia mkataba wa malaika ambao wataalamu wenye nguvu za ulimwengu wa siri hutumia katika utendaji wa kazi zinazohitaji nguvu kubwa katika ulimwengu wa kichawi. Sanaa ya elimu hii iliachwa na mtaalamu mmoja wa huko Misri aliyejulikana kama Mwalimu Sahil bin Kasim Abdullah. Hadi leo ukienda huko Misri utakutana na hadithi katika mji aliyotokea. Kama utapata bahati ya kutembelea Misri, ulizia kwa wenyeji visa vya bwana huyu. Utakutana na hadithi nyingi kuhusu uwezo wake wa ajabu na maisha ya kifahari. Awali ya yote, napenda nikujuze wewe mfuatiliaji wa darasa za Maalim Shafii The Don kuwa Maalim amekuletea dawa ya tufe la mafanikio kwa ajili ya kumkomboa yule aliyepoteza dira ya mafanikio, funguo ya kufuri zote zilizofungwa katika maisha yako. Dawa hii ni kwa ajili ya wale watafutaji walioamua kwenda kinyume na utumwa wa umaskini, kuwa kivuli cha umasikini. Kama ulikuwa mtu mwenye mikosi, vikwazo, matatizo chungu mzima yanakuandama, ukitazamwa unaonekana kituko, basi dawa ya tufe la mafanikio itakupa nuru na kukufanya uonekane mbele za watu. Dawa ya tufe la mafanikio itakutoa kwenye dimbwi la giza na kukuweka katika nuru. Ukiwa mfanyabiashara, ukiwa mpambanaji unayetamani maisha mazuri au maisha matamu, basi jibu lako ni tufe la mafanikio. Kama unatamani juhudi zako zilete matunda na kuyapata mafanikio, basi jibu lako ni tufe la mafanikio. Kujipatia dawa hii, usisite kufanya mawasiliano na Maalim Shafii The Don kwa kupiga simu namba 0692007575. Maalim hatumii TikTok wala Facebook, ila anapatikana katika ukurasa wake wa Instagram tena wenye blue tick, na anatumia jina la Don_Shafineyz.
Maalim Shafii The Don anasema kwa miaka mingi wataalamu wengi walikubaliana kuitunza elimu hii ya maagano na malaika kuwa ni asiri, lakini kadri wataalamu wengi wanavyozidi kuzeeka na wengine kufa, ndipo umuhimu wa kufichua na kusambaza elimu ya kipekee yenye kubeba uwezo wa ajabu ukaanza kuonekana. Maalim Shafii The Don anasema japokuwa elimu hii imeanza kuachiwa kwa hadhara, lakini si kila mtu atakayeweza kuitumia mwenyewe tena bila ya msaada wa mtaalam. Hata hivyo, yupo miongoni mwenu atakayefuata masharti na kujiweka katika usafi wa kiroho na kimwili, naye atafanikiwa kuwaita viumbe hawa wenye uwezo unaozidi uwezo wa majini. Mkataba wa viumbe vya mbinguni Harut na Marut hutumika kama ufunguo muhimu wa kufikia msingi uliotumika kuumba uchawi wenyewe. Kama walivyo wataalam ninaowafahamu wenye nguvu kubwa ya zaidi ya uchawi kwa Mashariki ya Kati, wewe pia unaweza kuwa na uwezo wa kumiliki nguvu kuu za kichawi ambazo hutajwa kama zawadi inayomwezesha mtu kuweza kukabiliana na vikwazo vya aina zote na kushinda kila aina ya matatizo. Lakini Harut na Marut ni akina nani? Maalim Shafii The Don anasema ama kwa hakika swali hili ni swali jepesi kwa watu wengi, kwani wengi wenu mnawajua viumbe hawa wawili. Hata hivyo, siku ya leo Maalim ataingia kwa undani zaidi ili uweze kuyapata maarifa ya siri na kujua namna ya kuwaita hadi kufanya nao maagano. Maalim Shafii The Don anasema katika kosmolojia ya Kiislam, Harut na Marut ni malaika mashuhuri walioanguka kutoka kwenye neema ya Mwenyezi Mungu. Malaika hawa wanajulikana zaidi kama malaika waliowafundisha watu huko Babylon kuhusu uchawi, na malaika hawa wamejaribu imani zao. Umetajwa katika Quran katika aya ya 102 kutoka kwenye Surat Al-Bakara kuhusu makafiri wanaofuata mafundisho ya mashetani. Kwa uwezo wa ajabu wa malaika wa mbinguni ambao ndio wakuu wa uchawi, Harut na Marut, utaweza kufikia utajiri wa duniani na mali zako zitaongezeka hata katika kipindi cha anguko la kiuchumi. Mkataba na viumbe hao utakusababisha kuzifanya biashara zako zote kuwa na mafanikio makubwa. Utakuwa na uwezo wa kushinda changamoto zote utakazokumbana nazo. Harut na Marut wanaweza kumpa mtu mvuto usio wa kawaida na kusababisha wateja kuamini bidhaa yako na chochote utakachokifanya kinapewa thamani. Hata hivyo, kuna mengi zaidi ya hayo. Unapofanya mapatano ya kichawi na Harut na Marut, pia unapata funguo ya kale yenye kubeba nguvu kubwa za kichawi, ufunguo wa ulimwengu wa malaika wa mbinguni ambao pia huitwa talasimu ya yai la mbinguni. Talasimu hiyo ndiyo kitovu cha nguvu ya mbinguni na ya malaika wakuu na hutumia kama lango la makazi yao. Baada ya binadamu kuongezeka duniani, upotovu wao uliwalazimu malaika wa mbinguni kumlalamikia Mungu. Hata hivyo, Mungu akawaambia kwamba ikiwa hata wao wangepewa nafasi ya kuishi kama mwanadamu katika ulimwengu wa kila aina ya anasa pamoja na vishawishi vinavyowasukuma watu kutenda dhambi, basi hata malaika wenyewe wangeweza kushindwa. Malaika wawili watukufu na wasafi zaidi walioitwa Harut na Marut wakaombwa kwa hiari kwenda chini duniani huko Babel na kuishi kama wanadamu. Basi na Mwenyezi Mungu akamfanya Harut kuwa hakimu na Marut kuwa kama mwanasayansi au mtu mwenye maarifa makubwa. Malaika hao wawili waliongoza maisha yao kwenye haki mpaka siku moja alipowajia mrembo aliyeitwa Zuhura. Kutokana na urembo wake aliweza kuwalaghai malaika wamfunulie jina la siri zaidi la Mwenyezi Mungu, ambalo kupitia jina hilo malaika hawa wawili wangeweza kurudi kwenye ulimwengu wa mbinguni. Baada ya Zuhura ya kutajiwa jina la siri la Mwenyezi Mungu, akawa mwenye uwezo usio wa kawaida. Vitabu vinasema mrembo huyo akawa roho ya sayari ya Zuhura, akiwaacha malaika wakiwa hawana uwezo kama waliokuwa nao awali na kujikuta wakifanya kila aina ya dhambi ikiwemo ulevi na mauaji. Mwenyezi Mungu akawaambia, mlimtukana mwanadamu kuhusu asili yake ya udhaifu, na sasa nanyi mmepata udhaifu wake wa kimwili, mkaenda kama yeye na kutokamilika kwake kukawa kwenu. Mungu aliwapa malaika wawili haki ya kuchagua kujua mateso ya milele ya kuzimu au mateso duniani hadi siku ya hukumu ya mwisho. Waliamua kutumika kifungo chao duniani na hivyo kufungwa minyororo kwenye vifundo vya miguu na kutundikwa vichwa vyao chini kwenye pango la Babeli ambayo hivi leo ni Iraq. Mtu yeyote mwenye kutaka kujifunza uchawi akifanikiwa kupata mlango wa pango la malaika hao wawili na kuweza kukutana nao, basi atakuwa na ujuzi mkubwa wa nguvu za kichawi, nao watamfundisha siri zote za uchawi. Inadaiwa kuwa wanaishi ndani ya pango hilo hadi hivi leo wakisubiri mwisho wa adhabu yao. Ukiwa na mapatano ya kichawi ya Harut na Marut, unaweza kutengeneza nao mahusiano ya kiroho na viumbe hawa katika ulimwengu usioonekana, na unganisho huu utakupa uwezo wa kukata Kiu ya tamaa zako zote na utapata ulinzi dhidi ya mambo yote mabaya. Ukiwa na mkataba wa malaika na talasimu ya yai la mbingu la Harut na Marut, utafungua maarifa yenye nguvu za kichawi na elimu za mafumbo kutoka kwa walimwengu wa kiroho. Talasimu hilo la yai litakuwezesha kustawisha uhusiano mkubwa na viumbe wa kimalaika na hivi kuzidisha safari yako ya kiroho. Mkataba huo huandikwa kwa mkono kwenye karatasi ya ngozi na kushtakiwa kwa uunganisho wa kichawi wa malaika wakuu kwa kuzingatia majira na wakati unaofaa kinajimu. Mkataba huo na talasimu ya yai la mbinguni la kipekee, sanduku la kipekee lililotengenezwa kwa shaba nyeupe iliyochongwa kwa maandishi ya Kiarabu na kuchongwa kwa mawe ya kanelia yenye uwezo wa hali ya juu kwa ajili ya kuimarisha uwezo wake wa ajabu wa kuhifadhi na vitu vyenye nguvu ya kichawi. Maalim Shafii The Don anasema mkataba huu na talasimu ya yai ambalo ndio funguo ya nguvu za kichawi sio kitu cha kuchezea hata kidogo, na hakikuundwa kwa ajili ya mambo ya kipuzi au ya juu juu tu. Kwa hivyo unaonywa kuwa makini na kufata masharti, na sivyo mambo ya ajabu yatakufikia. Na mwisho kabisa, naomba tu nikusihi usubscribe katika ukurasa huu wa YouTube wa Maalim Shafii The Don, na kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga simu namba 0692007575. Maalim hatumii TikTok wala Facebook, ila anapatikana katika akaunti yake ya Instagram tena yenye blue tick, anatumia don_shafineyz.